Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven.
Tanzania, Mungu ameibariki nchi yenye kupendeza, watalii toka ng'ambo.
Twende, nisikie vigelegele. One, two, three, vigelegele. Wa neema, wa neema, yeah. Sema, wa neema, yeah. Ah, sema, wa neema. Twende, twende, twende. Haleluya. Haya, tunamaliza na mwito. Haleluya. Yesu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa. Mwambie Yesu twakuabudu Bwana. Unaweza kuinua mikono yako ukamwambia Bwana, sema wewe ni Alfa.
Amen. God sent me here from America.
Mungu amenituma hapa kutoka Marekani.
It's a long trip just for you today.
Ni safari ndefu sana kwa ajili yako jioni ya leo.
Tonight, God wants you to know exactly who you are.
Jioni ya leo Mungu anataka ajue kwamba wewe ni nani, ujitambue wewe ni nani.
We become Christians and we act like little children.
Tunafanyika kuwa watoto na tunafanyika kuwa kama watoto, tunapozaliwa tunafanyika kuwa kama watoto wachanga mbele ya Kristo.
Because we don't know that God has made us full-grown adults.
Lakini hatujui kwamba Mungu anataka tukue na tufikie kuwa watu wazima.
Even young children who follow Jesus can act like an adult in the spirit.
Hata watoto wadogo ambao wakimwamini Yesu wanaweza wakakua na wakawa watu wazima.
Just tonight, tonight to get rid of them.
Na wakati mwingine tunaenda na mambo haya yote ya zamani, na leo Mungu anataka kwamba haya yote tuyaache nyuma,
The debt's been paid
kwa sababu alikwisha kulipa ili akuweke kuwa huru.
to make you free. The Bible says he who Jesus set free
Biblia inasema yeye yule aliyemweka huru
will be free indeed.
atakuwa huru kweli kweli.
One of the greatest hindrances in a Christian's life is this:
Kitu ambacho kimewafunga Wakristo wengi ni hiki:
unforgiveness.
kutokusamehe.
We've all had things happen in our life
Kila mmoja ana mambo ambayo yalitokea kwenye maisha yake
that have hurt us deeply.
ambayo yalituumiza katika mioyo yetu kwa ndani kabisa,
And we want to get back at that person.
na kila mara tunataka kurudi kwa huyo mtu.
Not the way to do it.
Si hivyo,
You need to forgive.
unahitaji kusamehe,
Because if you don't forgive, the scripture says God can't forgive your sins.
kwa sababu Biblia inasema kama hautasamehe basi Mungu pia hatakusamehe dhambi zako.
You can still be a Christian, but you're walking around with all this guilt.
Unaweza ukawa Mkristo lakini unaweza ukatembea na hasira hii ndani yako.
Tonight's your night to get free of it.
Leo unahitaji kufunguliwa katika hasira hiyo.
We're going to say a prayer together.
Tutaomba maombi ya pamoja.
Are you ready to get free?
Je, uko tayari kufunguliwa jioni ya leo?
Amen.
Amen.
He got the Holy Spirit just like we did.
Na Petro akasema amepokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyopokea Roho Mtakatifu.
The apostles, like John and Peter and They got the Holy Spirit just like Jesus did.
Na mitume wengine Petro na Yohana na watu wengine walipokea Roho Mtakatifu kama Yesu alivyopokea, na wakafanya miujiza hii yote.
They did all these miracles. And Peter looked.
Na Petro akaanza kuangalia, na akaanza kuangalia mataifa.
He looked at us. He said, I can't believe God gave us the Holy Spirit.
Asiamini kwamba Roho Mtakatifu alitupa sisi tu huyu Roho Mtakatifu.
Just like he gave the apostles. They were Jews.
Kwamba Mungu sasa Mungu amewapa Wayahudi na watu wengine wa mataifa ambao sio watu.
You can get it tonight.
Hata wewe pia unaweza ukapata huyo Roho Mtakatifu.
Now, we want to come to God with reverence.
Na kitu ambacho tunapaswa ni kuja kwa Mungu kwa unyenyekevu na utiifu.
All who want the Holy Spirit, I want you to stand.
Wale wote wanaohitaji ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu, unaweza ukasimama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
We're going to raise our hands to God.
Na tutainua mikono yetu kwa Mungu.
See, when you raise your hand,
Unaponyoosha mikono yako juu,
it's saying, I surrender to you.
ni ishara ya kuonyesha kwamba Baba, ninajiachilia kwako.
And when you surrender to God, he'll give you what you want.
Na unapojiachilia kwa Mungu atakupa kile unachohitaji.
So repeat this after me.
Na utasema maneno haya baada yangu.
Say,
Katika jina la Yesu.
Does she feel better? You know what? I want you to tell her I want her to walk fast. Because if you got a heart problem, you can't do that.
Anajaribu kukimbia, anasema anajisikia vizuri, kifua kilikuwa kinabana.
Hallelujah!
Asante Yesu.
You, sir, come here.
Njoo mwingine, njoo, njoo, njoo wewe ambaye umesimama, njoo. Asante Yesu. Mama, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, pumzi zangu sio hazinibani tena kama nilivyo.
Hebu mshangilie Bwana. Asante Yesu.
Jitambulishe jina lako mama.
Priscilla Moses Nkini Wangare Nanyuki kwa Loki, naimba kwaya ya Bubujiko.
Mkazi wa wapi? Amen. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa sana wiki mbili zilizopita.
Shida ilikuwa nini?
Nilikuwa naumwa kifua, kichwa, sauti yangu ilikuwa haitoki vizuri, lakini namshukuru Mungu tangu tulipoanza mkutano nimemuona Mungu akinitendea mambo makuu.
Tatizo hilo
Ameniponya kifua, ameniponya kichwa, nimeweza kuruka hata kuimba ninaweza kabisa.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na ndugu yangu naye alikuwa anaumwa sana.
Ngoja kwanza kabla ya huyu ndugu yako. Hayo matatizo umekuwa nayo kwa muda gani?
Yaani nilianza tu na homa nikaumwa na kifua kikabana kwa muda wa wiki mbili.
Kwa muda gani? Ni kwa muda wa wiki mbili.
Ndio.
Na baada ya maombi ya jana au
Maombi ya juzi jana nimeendelea kupona. Hata jana yani usiku nilitapika kweli kweli, ni makohozi tu yanatoka. Lakini namshukuru Mungu ameniponya kabisa.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kufanya kabla?
Nilikuwa siwezi hata kutembea sawa sawa, nilikuwa natembea kwa kuchechemea, saa nyingine nikinyanyuka hivi nasikia kama kizunguzungu.
Na sasa?
Sasa naweza kurukaruka.
Embu fanya namna hiyo tuweze kuona. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio. Mama huyu anasema ameongozana pia na ushuhuda mwingine, mbali na kwamba Bwana amefanya katika maisha yake, lakini pia anasema yupo na ndugu yake ambaye na yeye pia ameponywa kupitia maombi ambayo yamefanyika katika mkutano huu. Haleluya.
Amen.
Tueleze, huyu ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Richard Nkini.
Anaitwa Richard Richard Nkini.
Richard Nkini. Ndio.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa na tatizo, anaumwa miguu.
Alikuwa anaumwa miguu.
Alafu alikuwa anakohoa.
Na alikuwa anakohoa.
Jana mkasema njooni mbele muombewe.
Jana baada ya mtumishi Gary Hale kusema mje mbele muombewe kwa ajili ya ndugu zenu.
Ndio,
Alipokuwa anasema njoo na chochote, kama una kitambaa, kama una kitu chochote njoo tukiombee. Ehe.
Mimi nilitumia simu maana haikuwa hata Nanyuki. Kwa hiyo nikatumia simu yangu nikampigia, nikamwambia pokea uzima katika jina la Yesu wa Nazareti.
Haleluya.
Anatamani zawadi hii anayoitoa, tafadhali mkalimani utusaidie.
Amfanyie tu maombi maalum ukiwa umekwenda. Anaomba hicho kitambaa arudishe pale, atavifanyia maombi kwa pamoja. Amen.
Release that anointing of deliverance and healing for those children in Jesus' name.
Tunaachia upako wa uponyaji na nguvu kupitia mama huyu na kwa kitambaa hichi.
Now just put them on those children and watch God change them.
Na tunawaweka watoto wote mbele za Mungu aliye hai.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Esther.
Esther.
Ndiyo.
Mkazi wa wapi?
Ngarena Nyuki.
Wangare Nanyuki.
Ndiyo.
Ulikuwa na shida gani?
Nimesumbuliwa na ugonjwa wa ngozi kwa miaka mingi sana.
Ulikuwa na shida ya ugonjwa wa ngozi kwa miaka mingi.
Ndiyo.
Ulikuanza lini?
94.
94.
Ndiyo.
Mwaka 1994.
Ndiyo.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa. Alafu jana nilipokuja hapa nilikuwa kuna sehemu inatoa damu kwa kasi sana na mwili wote ukawa maji maji. Nikasema leo nitavulia ugonjwa wangu hapa wote. Nikasema Mungu si unisaidie tu ule mtumishi aniguse kutoka Ujerumani Ulaya. Aliponigusa hivi ile sehemu imeshona mpaka sasa hivi inaendelea kushona kabisa, imekauka.
Oho!
Piga Yesu makofi.
Haleluya! Haleluya! Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza, anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza.
I have a knee problem.
Kwa muda gani?
My left legs was not working for almost a week.
Hallelujah.
It was aching.
Unasikiaje kuanzia sasa?
Nasikia vizuri.
Now I feel fine with my left leg which was hitching me.
Hallelujah, Bwana kwa sababu ndugu huyu ameponywa.
Let's clap the hand to Jesus. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya uponyaji. Asante Yesu.
Baba, unaitwa nani?
Paulo William.
Nani?
Paulo William.
Paulo William, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na macho, miguu, magoti na nyuma na upande zote za mwili, upande huu nyuma.
Macho,
I was eye problems and knee problems and my legs all were aching me.
Sasa hivi nasikia vizuri kabisa.
But I don't feel all the pains from my legs. My leg has been released.
Utukufu tumpe Yesu.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mzee huyu. Asante Yesu. Hebu mpe Mungu utukufu. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili yake. Asante Yesu.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Paulina.
Mkazi wa wapi?
Kiseri.
Ulikuwa na shida gani?
Naumwa, nimeumwa macho na mdomo imeenda hivi, kwa siwezi kula, siwezi kufanya hivi.
My eyes, I had problem, eyes problem, and also my mouth was having a problem, and I even couldn't eat well.
Sumbua kuanzia mwezi wa tano, mwezi wa nne, mwezi wa tano, ndio nikaja kupata nafuu mwezi wa sita. Ni maombi tu, nimeendelea hospitalini, nilikuwa naombewa, ndio maana nikapata nafuu, mdomo ikarudi. Maana juzi mdomo imeenda kabisa hivi. Sasa hivi naona sasa hivi sasa nimepona. Nimepona kabisa. Nimekuja nikaja kupata
So after the prayer, I feel that I've got healing because now I feel fine.
Father, we come to you in the name of Jesus.
Baba, tunakuja kwako katika jina la Yesu.
Jesus on that cross.
Yesu wa msalaba.
You took all of our pain and suffering.
Ulichukua mateso yetu na magonjwa.
When they whipped you, by those stripes we are all healed.
Tunawaachilia uponyaji kwa wote.
So right now in the name of Jesus, I command healing in every body.
Hata sasa katika jina la Yesu, Ninaamuru uponyaji katika kila mwili.
I command every disease out. And I break the power of the devil over everyone here.
Ninaamuru magonjwa yote yatoke. Ninaharibu nguvu za shetani.
I cast you out, you devils. You cannot torment God's people anymore.
Ninaitoa sasa. Ninaitoa sasa.
They're God's property. Get your hands off of God's people now.
Ninatoa sasa. Ninaachilia nguvu za Mungu juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Korabashandaraba.
Ndio Yesu. Man of God, we have this lady here called Asnat. She's saying she had problems with the ears and the legs. And after prayers, she has gotten an instant healing.
Kuabudu Bwana.
Okay.
Man of God, we have this lady called Naomi. She had a problem on the throat. She could not even turn the neck, and she had got pain on the throat. And now, after the prayers, she has gotten healed.
Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah! And we have another lady here called Beatrice. She had a problem of headache, and the chest had pain. But after prayers, she's claiming to be set free by Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah!
Daudi Simon.
His name is Daudi Simon.
Nilikuwa na ugonjwa ambaye ilikuwa inalipua lipua roho, inapanda inapanda.
I had a problem with my heart. Highly beating.
Lakini sasa nasikia niko mzuri kabisa.
But from now, after the prayers, I am feeling very well. Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili yake. Amen. Karibu mama, karibu mama. Okay. Jina lako mama unaitwa nani?
Naitwa Nai.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa na kiuno, lakini namshukuru Mungu maana ameniponya.
I had a problem with my waist, and I now thank God after the prayers I am healed.
Yesu.
Amen.
Mimi naitwa Raeli Emmanuel, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Kweli nilikuwa naumwa na kiuno na miguu, lakini nimeona Bwana, sisikii tena kiuno.
Hii tatizo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Kwa muda tu labda kama mwaka huu.
Okay. I had a problem with my waist, and this problem has been existing for almost a year now. But after the prayers, I am healed and I am feeling better now.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jina lako nani?
Neserian.
Ulikuwa na shida gani?
Ilikuwa nimekuja hapa jana, ilikuwa hali yangu sio mzuri, nasikia vibaya, sina amani. Baada ya kurudi nyumbani nimepona kabisa, nimelala vizuri.
Umekuwa na hiyo shida kwa muda gani?
Ilikuwa ni siku nyingi. Siku nyingi sana. Ilikuwa nasumbuliwa na pressure.
Okay.
Na mtoto wangu namshukuru Mungu kwa sababu na mtoto wangu ambaye yuko pale shuleni darasa la 6 ana matatizo kweli, matatizo ya kichwa, panda uso, kila siku ananisumbua. Jana nikamwambia njoo kwenye maombi, akatoka shuleni akaja. Ilikuwa hali yake ni mzuri sana, ana furaha jana, amelala vizuri. Namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu
Amen.
Shangilia kwa Yesu. Chukua hatua yako ya ushindi na usogee mahali hapa.
Come. Mama's coming first. Who's next? Come.
Tunawakaribisha wale ambao wana udhaifu.
We're going to pray. If you're sick and you're still sick, you need to come down here. You heard the testimony.
Chukua hatua yako tuweze kukufanyia maombi.
Anyone else?
Mwingine yeyote ambaye anahitaji maombi.
If you're all feeling well, that's wonderful. But if not, come down here.
Kama uko sawa basi unaweza kubaki mahali ulipo, ni vyema, lakini kama una udhaifu tunakukaribisha hapa mbele tuweze kufanya maombezi.
In the name of Jesus, I cast out disease out of everyone.
Katika jina la Yesu, ninaondoa kila aina ya magonjwa ndani yako.
I cast out the demonic spirits out of everyone.
Ninaondoa kila roho za kipepo ndani yako.
Whatever the sickness, I command it to go now in the name of Jesus.
Kila aina ya magonjwa ninaamuru yatoke ndani yako.
You are thrown out of this place in Jesus' name.
Mapepo yatoke katika jina la Yesu.
Every weakness goes
Kila udhaifu utoke
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Receive now from what God has.
Pokea sasa uzima katika jina la Yesu.
Now, if you couldn't do something before, do it now. If you couldn't move,
Kama kuna ambacho ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya sasa.
begin to move your body like you got something from God.
Anza sasa kufanya katika mwili wako. Kama ulikuwa katika jina la Yesu.
Came here for. I took a step of faith and God honored it.
Katika jina la Yesu hakuna kushindwa.
Don't be afraid to move.
Tunaamuru uzima. Endelea, endelea the miracle. The Lord, the lady could not walk. Hallelujah, hallelujah.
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 Wewe ni Bwana.
Praise to the Lord.
Hallelujah.
Praise to the Lord.
Hallelujah.
Mshangilie Yesu.
Hallelujah.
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 Jina lako nani?
Naitwa Neema.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la miguu.
Ndio.
Toka siku nyingi miguu inauma sana, alafu Ina muda mrefu sana.
Kwa muda gani? Ni muda mrefu sana. Na sasa?
Vizuri sana.
Uli kitu gani ulikuwa huwezi kufanya?
Yaani nikitembea inachoma choma kwenye kisigino.
Okay, this woman had a problem with the legs and she could not even walk properly, but after the prayers she's completely healed.
Hallelujah!
Hallelujah. Hallelujah. Hebu kimbia kimbia kidogo tuonyeshe namna ambavyo ulikuwa huwezi na sasa you can. Unaweza kurudi tena. Hallelujah, hallelujah. She couldn't walk, she couldn't run, and now she... Amen. Asante. Mama, jina lako nani?
Martha.
Anaitwa Martha, anasema anasikia sasa mwili wake kabisa umepona. Alikuwa anasikia vibaya, lakini sasa anasikia mwepesi katika mwili wake.
This lady is called Martha.
Anasema amepona.
And she was not feeling well.
Amesema amepona. Mguu ulikuwa una shida, lakini sasa anasikia mguu ule umepona.
She had a problem with the leg and now she's
Mguu ulivunjika muda mrefu.
The leg was fractured a long time.
Mguu wake umepata wepesi.
And now the leg is set free. She's healed completely.
Yeah.
Hallelujah!
Hallelujah!
Tell him to tell her to give that stick away to somebody who needs it.
Oh, hiyo fimbo sasa mama, unaweza kwenda kumpatia yeyote ambaye anahitaji. Hata kama ni mtungi mpatie tu. Hallelujah!
Is there anybody else who needs prayer right now?
Yeyote ambaye anahitaji maombi.
Nina uzito katika miguu.
Wapigaji tunaomba mpunguze vyombo kidogo kwa mbali.
Miguu ilikuwa ina ganzi kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye magoti.
Ndio.
Na kwa muda mrefu nasumbuliwa na sukari. Nadhani ndio imeleta shida katika miguu, lakini kwa leo naona uwepesi katika miguu.
Okay. He has been suffering from the legs and he also had a diabetes, but now he's feeling well.
Good. Go right now in the name of Jesus. Let that fire come on you in Jesus' name.
Enenda sasa katika jina la Yesu na tumeamuru uzima juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na shida gani mama?
Then we had a little boy, a young man, a young boy.
Tulikuwa na kijana mmoja wa kiume.
He could not hear,
Alikuwa hana uwezo wa kusikia na alikuwa hana uwezo wa kuongea.
could not speak. He heard
Akaanza kusikia na akaanza kuweza kusema mama.
and he said, "Mama." Because you took a step of faith from over there to here.
Kwa sababu umeshachukua hatua ya imani kutoka katika kiti chako na kufika hapa.
You're getting set free in Jesus' name.
Mnakwenda kuwekwa huru katika jina la Yesu.
We command sickness to leave their bodies.
Ninaamuru magonjwa yatoke katika miili yenu.
We command every pain to leave their bodies.
Ninaamuru kila udhaifu na maumivu yatoke katika hiyo miili.
We command in the name of Jesus everyone to be well.
Tunaamuru katika jina la Yesu.
Tell us what happened.
Baba, jina lako nani?
Ezekiel Kaia.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya miguu na hiyo fahamu.
Ulikuwa na shida gani?
Miguu.
Na sasa unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Unajisikia vizuri? His name is Ezekiel. He's saying he was having pain on the legs and now he's feeling well.
Tell him to start picking his legs up.
Anza kunyanyua miguu yako sasa. Hebu nyanyua. Nyanyua. Nyanyua tena. Nyanyua zaidi.
Tell him to turn around and run or walk towards that tree over there.
Hebu geuka na uwe kama unakimbia sasa kuelekea katika ule mti na kurudi.
Fast!
Haraka haraka, haraka haraka.
Amen!
Amen.
Look!
Mwangalieni.
Oh, praise the Lord.
Mwangalieni. Rudi tena. Rudi tena.
See, Mama, look.
Kwa kasi kabisa.
Look at him.
Tena.
Look at him. Look at him. He ran. Anybody else?
Mwingine yeyote?
Anybody else?
Mama, jina lako nani?
Naitwa Martha Julius.
Martha.
Ninamshukuru Mungu.
Ndio.
Nilipoingia katika viwanja hivi nilikuwa naumwa kwa muda.
Ndio.
Tangu wiki iliyopita nilikuwa naumwa sana.
Ndio.
Nilipohubiri mtumishi kuhusu moyo, nilikuwa na tatizo la moyo.
Ndio.
Nilipimwa wiki iliyopita nilikuwa na presha 180 chini ya 99.
Ndio.
Nikaona mkono wa Bwana. Ulipoanza kuhubiri kwamba mama atapona moyo, nikaanza kusikia baridi inanipita katika mwili. Pia mahali hapa nikasikia uzima. Nimetiwa nguvu na Bwana.
Amen. Her name is Martha. She was suffering from high blood pressure and she went to the hospital. They had taken the measures and the result were 180 over 90. And when she came here, When you started preaching and giving the testimony of the previous places that we have gone, that we had many people who were also suffering from the heart. The moment you started giving the testimony, she started feeling cold going inside her. And from that time until when she has come here, she is now set free.
Hallelujah!
Hallelujah!
Nasikia kiuno lakini nimepona.
Jina lako ni nani mama?
Kiuno.
Jina lako ni nani?
Rehema.
Rehema.
Eh.
Ulikuwa na shida gani?
Kiuno.
Ulikuwa na shida ya kiuno.
Eh.
Na sasa? Yes. Umekuwa ukiumwa kiuno kwa muda gani?
Muda mrefu.
Kwa muda mrefu. Na sasa?
Amepona.
Her name is Rehema. She was suffering from the waist. She was having critical pain, and now after the prayers she is set free.
Nimepona kwa damu ya Yesu.
Ulikuwa na shida gani mama? She had problems with the rib side. We are tightening up to the waist, but now she is set free. Hallelujah. Tunaomba tusikilizane kidogo. Ulikuwa na shida gani mama?
Fanya vile ambavyo huwezi kufanya. Unapofanya
Kifua na miguu. Na sasa unasikia nafuu. She had a headache problem with the chest, pain on the chest. And now she's claiming to be at least having a relief.
He who Jesus set free is free indeed in Jesus' name.
Yesu akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli. Na sasa
Sisikii tena.
umedumu kwa muda gani?
Sasa hivi sisikii tena.
Na hilo tatizo lili kwa muda gani?
Ana mwaka.
Mwaka. Okay, she had problems with the leg. Unaitwa nani?
It's okay.
Naitwa Pinieli.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya kuumwa na macho.
Ulikuwa na shida ya macho.
Ndio.
Na sasa
Naona vizuri.
Unaona vizuri.
Ndio.
He's called Piniel. He had problems with the eyes, vision, but he is now claiming to be seeing properly.
Hallelujah!
Hallelujah!
Hallelujah! Oh God, I release that power of God into this child right now.
Yesu, ninaachilia nguvu zako kwa huyu mtoto katika jina lako.
In Jesus' name. Ask him if he's a Christian.
Amen. Hakuna adui atakayeweza kuteka maisha yako katika jina la Yesu.
Your eyes are healed forever in Jesus' name. Amen.
Amen. Monica Joseph, ulikuwa na shida gani?
Ndio. Nasikia moyo unaenda mbio, mapigo ya moyo yanaenda mbio na tumbo linauma.
Na sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri.
She was having a problem with the heart and she's now feeling better.
You will feel better forever. In Jesus' name, I command that heart to be perfect.
Utaendelea kujisikia vizuri na vizuri na tunaamuru uzima katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Let it